Hii ni Fumo 255 na tunakuletea ripoti kuhusiana na msiba huu mzito kwa wadau wa michezo, lakini pia kwa mashabiki wa soka nchini kuhusiana na kifo cha Yusuf Manji. Na taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kwa rais wake umetoa tamko kuhusiana na kifo cha nguli huyo wa michezo Yusuf Manji, na hapa anasoma taarifa hiyo kama ilivyoandikwa. Uongozi wa Young Africans Sports Club umepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa mdhamini na mwenyekiti wa klabu yetu ndugu Yusuf Manji. Kifo cha marehemu Manji kimetokea leo Juni 30, 2024 nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais wa Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said amesema enzi za uhai wake ndugu Yusuf Manji alikuwa kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa ajili ya kuijenga klabu yetu. Hili ni pigo kubwa kwetu Young Africans Sports Club na familia ya michezo kwa ujumla. Tutamkumbuka Yusuf Manji kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo kwa klabu yetu na namna alivyokuwa akijitoa kwa hali na mali katika kuiendeleza sekta ya michezo Tanzania, amesema Injinia Hersi Said. Ndugu Yusuf Manji alihudumu katika nafasi mbalimbali za kiuongozi ndani ya klabu yetu kama mdhamini na mwenyekiti, ambapo hadi umauti unamkuta alikuwa mwanachama wa Young Africans Sports Club. Uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wanamichezo wote nchini kwa msiba mzito wa mpendwa wetu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mwisho wa kunukuu. Wewe mfuatiliaji wa Fumo 255, tunakuomba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kufuatilia Instagram kwa jina hilo hilo la Fumo 255, Twitter kwa jina hilo hilo la Fumo 255 ama Fumo 255, na Facebook tunapatikana hivyo hivyo kwa jina la Fumo 255. Usisahau kulike na kukomenti.